Mahali hapa ni pazuri kama nini, Ee Mungu wangu, uwepo wako umenifunika mahali hapa ni pazuri kama nini. Karabasetelebrokoshana. Mungu akubariki sana kwa kufika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Namuona Apostle Pendaeli pale na mke wake. Nice to see you, man of God. Karibu sana. Karibu sana. Mama alikuwa yupo jamani, for our Lord. Atupe tusalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. I am so happy to be back. Mungu awabariki sana.
Amen. Ametoka uzazi, he has brought me a child. His name is Melchizedek. God, namshukuru Mungu kwa ajili ya the woman of God. God bless you. Welcome back again. Kazi iendelee. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Now, nataka tuingie quick kwenye the word of God. Muda wetu umeshakimbia, lakini nitatumia sio muda mrefu sana, sitatumia hii mic kama inanitolea mwangu, sielewi, inanitolea mwangu. So help me. Kuna kitu ambacho nataka nikiguse cha muhimu sana. I've been teaching for quite time now, but this is what I'm going to teach today. I think it will be my best sermon to teach. Hata nilipokuwa najiandaa kwa ajili ya hichi, nilikuwa naona uzito wake na uspeciali wake kwa yule atakayekuwa na sikio la kusikia. Na kuombea kwamba Mungu akusaidie kusikia. Wale ambao tumekuwa pamoja na sisi huu mwaka tuna theme inaitwa Prevail and Occupy. Na nimekuwa nikiwaeleza ya kwamba kwa muda mrefu kanisa la Mungu limekuwa limekaa kwenye ukombozi, neno la ukombozi, which is more of deliverance, more of what we receive from God and what Jesus has done for us. Na sio mbaya. Lakini kanisa kwa muda mrefu halijakaa katika fundisho la ufalme. Kwa wengi wetu tunakuja kanisani, tunaattend makongamano, conferences, lakini hatujui ya kwamba mbali na vile ambavyo Bwana anatafanya au tunatarajia afanye kutoka kwetu, Mungu kuna kitu pia anatarajia sisi kufanya kwa habari yake. Na Mungu tunayemtumikia sio Mungu tu, ila ni Mungu ambaye ni mfalme na ana ufalme. Na ufalme wake una makusudi. Na kila mtu ambaye amemwamini Yesu kuwa Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yake ameingia katika ufalme. Na kwa sababu umeingia katika ufalme, maana yake wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye unatakiwa ufanye kingdom service. Kuna utumishi wa kifalme ambao unabidi ufanye. Kwa mbali na wewe kuokoka, mbali na wewe kubenefit kwenye zile benefits za ukombozi, lazima uelewe kwamba iko agenda ambayo Mungu anayo. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo ikatuleta katika hiyo eneo la prevail and occupy. Kwamba Mungu anataka to prevail. Prevail means to stand victorious, kusimama katika nafasi ya ushindi. Occupy means to take over. You cannot take over without prevailing. Kwa sababu nimesema you don't occupy an empty space. There is no an empty space for you. Whether mahali popote uko kwenye marketplace, uko mahali, there is no empty space for you if you think there is. Any space that you want to occupy or God wants you to occupy, it is already occupied. Mungu anawaambia wana wa Israeli, nimewapa nchi ya Kanani. Anasema lakini amewapa, kuna watu wanaishi kule. So God gave them what was already occupied. So there's nothing empty waiting for you. You create the space. You don't find the space. So if tunasema occupy, the church to occupy is not occupying the empty space.
What the church is supposed to occupy is already occupied with who? The king of this world, the prince of the power of air. So Mungu anataka kanisa li prevail. Kwa nini prevail? Because for you to occupy where is occupied, anasema only a strong man can take the captive of another strong man. Kwa namna nyingine, if you are not going to stand victorious, you can never take over for the kingdom's sake and for the advancement of the kingdom in any area of life. Haiwezekani. Sasa nazungumzia kwa habari ya ufalme. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nikazungumzia kitu cha muhimu sana, wale waliokuwepo, nilifundisha last time concerning the weapons to prevail and occupy. Na nikazungumzia the two main fundamental weapons. Nikazungumzia the word of God and faith, imani na neno la Mungu. Kama hujapata nafasi, iko YouTube. Lakini pia tuliandaa the Revival Magazine kusummarize kile ambacho tumekifundisha in writings. Sio kama uli print, Justin? Uli print? Print. Lakini tuna soft copy. So kama you want it, we'll share with you, you will learn, lakini pia iko YouTube. Now, sita recap kwa sababu ya muda, lakini nilikuwa nazungumzia more of the authority which is in the word of God and in connection with faith. Na nikazungumzia kwamba katika Kristo Yesu, maandiko yanasema tumepewa vyote vipasavyo utauwa. We have been given all things that pertain life and godliness. Mungu ametupa yote katika Kristo Yesu. Ametupa afya, ametupa utajiri, ametupa haki, ametupa uzima wa milele. There are a lot of inheritance of saints. Lakini swali ni kwamba why don't we see the visibility of what we have been given in Christ in our daily life? Kuna kitu kina shida. Kuna kitu ambacho nilikuwa nikizungumzia kwamba for you to prevail and occupy katika sense ya taking over your inheritance ama occupying your inheritance. Mungu amekupa. Mungu kukupa ni kitu kimoja, wewe kuchukua ulichopewa na Mungu ni kitu kingine. God has given all things through grace, but for you to take, you take by faith. That's why it is by grace through faith. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikasema kwamba kwa habari ya yale ambayo Mungu ametutupa katika Kristo Yesu, we need to have these two and understand these two things which are very important, the word of God and faith. Nikasoma kile kitabu nadhani kama waraka wa kwanza Yohana 5:4. Anasema, and this is the victory that overcomes the world, even our faith. Anasema whatsoever that is born of God has overcome the world. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kila kitu kilichosema kila kitu. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kushinda nako ulimwengu, hiyo imani yetu. So our faith, the mystery of faith is the mystery of victorious living in a believer's life. Victory over what? Nimesema nikatoa background nikasema mwanadamu alipoanguka, he became captive. He became a victim. He became a slave. First, slave of sin. Slave of Satan and the powers of darkness. Slave to sickness and disease. Slave to disasters, natural disasters. Slave to a lot of things. Lakini unapokuja ndani ya Kristo, kwa sababu ya kuzaliwa kwako, unapewa kwanza position. Na hiyo position ni position ya ushindi. Bwana Yesu apewe sifa. Na kukuonyesha ya kwamba position ya ushindi haiji kwa sababu umefanya kitu chochote. Primarily, it comes because of the finished works of Christ. Ndio maana nasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kwa maana yake being victorious is something of birthright, not something of your fasting and prayer. It is something first that you need to understand of your birthright. Yani kwamba kwa sababu nimezaliwa na Mungu, automatically I am victorious. Bwana Yesu apewe sifa. And you need to understand that sense of being victorious. Kwa sababu nilizungumza akasema kwamba many Christians wana mentality of captivity, ama mentality ya kwamba they need deliverance. Deliverance from sin, deliverance from sicknesses, deliverance from poverty and lack, deliverance from the powers of darkness, deliverance from curse, deliverance from witchcraft, deliverance from a lot of things. Now, I'm not denying the existence of all those things. They exist. Kuna generational curses, kuna witchcraft, kuna sickness and disease. But according to The substance of the truth of the word, a believer has already been given a position in Christ by the finished work of Christ to being victorious, ama to stand victorious over sin, over the devil, over everything that was prevailing before get born again. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hivyo vyote ambavyo tunazungumzia vyote vimesemekana ama vimetamkwa kwa neno la Mungu. So kama hautaelewa the mystery of the word of God in connection with faith, you can never partake or take over or occupy what is already your reality. Sasa sitaki kwenda huko kupata nafasi kwenda kasikilize. Leo kuna kitu ambacho nataka nikizungumzie cha muhimu sana. Na I think it's part 2 of the weapons of prevailing. Na subtitle ambayo nimeandika, kama unaandika, andika mixing the word with faith. Mixing the word with faith. Kulichanganya neno na imani. There's a great mystery here. Tukumbuke kwamba hivi vyote ambavyo tunajifunza mahali hapa, watu wa Mungu, sio kwa ajili tu ya kutupa nafasi fulani bora katika maisha na kuwa maisha na maisha bora, lakini ni kutuweka katika nafasi ya sisi kuweza kuyaelewa na kuyatenda na kuyatimiliza makusudi ya ufalme. Kwa hichi kila kitu ambacho tunajifunza mahali hapa is so that you can be positioned to advance the will of God. Kiuhalisia unajua uhitaji maisha bora. Yesu Kristo alikuja na sio hata amekuja kukupa maisha bora. He came to give a new life. So Christ even never came to give you a better life. Mm-mm. He came to give you a new life. It's more than a better life. Because a better life is an upgraded life. And anakuja na upgrade your life. Jesus has not upgraded our life. He has come and give us a totally new life. What is that life? A God kind of life. Eternal life is a God kind of life. The life that has no corruption. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, kuna kitu ambacho fungua kitabu kile cha Waebrania 4. You are very deep. You are very deep. Umeenda pale pale. Anzia moja basi. Watu wa Mungu tuko pamoja. Haleluya. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Unajua kundi liloko mahali hapa, tukiamua kulishika hili ambalo nitalisema leo, tutamzalia Mungu matunda mengi sana. Unajua kuna kitu ambacho it challenged me in the Bible. Most of the time Mungu akitaka kufanya vitu vikubwa, he does not do with crowds. He do with remnants. Elijah was one man. One man turned around and brought the revival in the entire nation. One man. He was not a group. He was not a church. He was not. He was only one man. But he brought the whole nation to God. And that's how most of the time God works. So usiji undermine you being one. Na mimi hata siwezi ku undermine idadi ambayo iko hapa. We are too many for impact and influence. If only we understand what God is saying in the time and season. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa natoa metaphor kwa wale ambao nimewambia kwa baada ya Prevail and Occupy, nilisema this year God wants to raise a certain kind of generation. Nikasema the generation of Caleb and Joshua. Kwa kuna kitu nataka niwaonyeshe hapa, nikitoa metaphor ya sisi kama Wakristo na kile tulichopewa na tulichoahidiwa katika Kristo kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Hapa ni Paul, I believe it's Paul who wrote Hebrews, ajaribu kuongea na Wayahudi. Sababu this was a epistle direct to the Hebrews, not to the Gentiles, Hebrews. Sasa unafuata. Asema maana ni kweli, sema maana ni kweli. Asema maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama wao. Wao nani? Asema hivi, for indeed the gospel, the good news, the good news which are so good to be true. Asema kwamba for indeed the gospel was preached to us as well as to them. Anazungumzia hao ni wakina nani? Anazungumzia kwa habari ya wana wa Israel ambao walitoka Misri, na walipokuwa wanatoka Misri, Mungu aliwaahidia nchi ya ahadi ambayo tunaita Kanaani, si ndio? Lakini wale waliotoka Misri kuelekea Kanaani, walioingia Kanaani wakarithi ile ahadi alikuwa ni Yoshua na Kalebu tu. Wengine wote walikufa wapi? Walikufa jangwani. Ni watoto wao walioingia wakarithi ahadi. Sasa anasema hivi, Tuangalie tusije na sisi tukawa kama wao. Ndio maana sasa, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama wao, lakini neno lile lililosikiwa, sema neno lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Today I'm going to break this thing by the grace of the Holy Spirit. And you are going to understand something. Kuna ile andiko linasema nadhani kwenye kitabu cha Warumi anasema Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Naomba nitafutie. Gospel is power that ushers us to salvation. Oh yes, sure. Yes. Help me. Kuna mtu kama amepata huko? Nadhani Romans, I don't know. Okay. Asema kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminie. Kwa kila afanyaje? Kwa kila afanyaje? Asema I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is power of God. Yani gospel, it is power. Gospel is not words. Gospel is power, where it is the power that ushers or takes you into salvation. Asema for everyone who believes. Kwa hiyo ukombozi ni wa kila mtu, ila wokovu sio wa kila mtu. Sio kama nielewa. Redemption is for all men, but salvation is not for all men. The same as the Holy Ghost is not for all men, but Jesus is for all people. Asema so God loved the world, he gave Jesus. So Jesus was given to the world. Yesu alitolewa ulimwenguni, ila Roho wa Mungu sio ulimwengu wote. Asema Roho wa Mungu ni wa wana. Tuko pamoja tu Mungu. Nimesema wokovu sio wa kila mtu, ila ukombozi ni wa kila mtu. Msalaba ni wa kila mtu, ila wokovu sio wa kila mtu. Wokovu ni kwa yule tu aaminie. So kama hauamini, wokovu sio wa kwako. Kwa anasema for the power of God to salvation for everyone who believes. Msalaba ni wa kila mtu. Yesu alikufa msalabani kwa kila mtu, lakini wokovu uliotokana na msalaba sio wa kila mtu, ni kwa yeye tu aaminie. Tuko pamoja tu Mungu. Sasa anasema kwamba the gospel there, the gospel, nilikuwa nataka muone the gospel is the power unto salvation. Rudi kwenye kile kitabu cha Waebrania 4. Asema hivi, maana ni kweli na sisi tumehubiriwa habari njema. Kwa habari njema anazungumzia the gospel. Asema gospel was preached to us as well to them, but the word. Kwa anasema hivi, injili ni nini? Uweza wa Mungu uletao wokovu. So hawa watu walihubiriwa kitu ambacho kina uweza, kina nguvu ndani yao. Ndio maana siku ile nilizungumza nikasema, when you speak about the word of God, the spoken word of God, it has an inherent power. Inherent power manake ina nguvu ya kwake yenyewe. Yaani neno la Mungu, ndani ya neno la Mungu, neno la Mungu ni kibebeo cha nguvu ya Mungu. In the word of God there is a power of God. God packs his power in his word. Bwana Yesu apewe sifa. So anyone who believes the word of God, that power is activated to bring the salvation that was declared to pass by the proceed word that came. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Asa maandiko yanasema kwamba hawa watu walihubiriwa. Walihubiriwa kwa habari ya nini? Hebu nenda mstari wa mbele. Nitakuja hapo kwa mbele. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mungu anazungumza nini? Nchi ya ahadi ilikuwa ni nchi ambayo inabeba sura ya raha ya Mungu. Sasa anasema kwamba hawa watu walikuwa wanatakiwa waingie katika raha ya Mungu, lakini anasema hawakuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Vile vile kama nasi Kristo ametuletea pumziko, kwa sababu anachokisema kwa habari ya raha ya Mungu, anasema Mungu alipumzika siku ya ngapi? Kwa siku ya saba Mungu alipumzika kwenye kazi zake zote.
Kwa siku ya saba Mungu hakufanya, alifanya kazi siku sita, siku ya saba Mungu akapumzika juu ya kazi zake zote kwa sababu kazi zake zimekwisha. So Mungu aliingia kwenye raha kwa sababu kazi imefanyaje? Ndio hiyo anasema kwamba hivi, kwa sababu Kristo pale msalabani alisema imekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Kristo amekamilisha kazi. Kwa sababu amekamilisha kazi, maana yake ameleta sabato, raha ya Mungu. Lakini kuingia katika hiyo raha ya Mungu, tunaingia kwa kuamini ile kazi aliyoikamilisha Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. So katika Kristo Yesu na urithi ambao tumepewa, kuna ahadi ambayo tunayo ndani ya Kristo kwa neno la Kristo na kwa uhalisia wa kile ambacho Kristo amekifanya msalabani. Lakini anatupa caution kama alivyokuwa anahubiria Waebrania. Anasema angalia, tuangalie, na mstari wa pili. Anasema tuangalie nasi, anasema maana kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama wao. Kwa mstari wa kwanza na mstari wa kwanza. Basi ikiwa iko ahadi ya kuingia raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana amekosa. Anazungumza kitu gani? Wale wa Israeli waliotolewa Misri walikosa kuingia ahadi ya Mungu kwa sababu ya kitu fulani ambacho tutakizungumzia mbele. Mungu alikuwa amekwisha kuiweka ahadi na amekwisha kuikamilisha, lakini walikosa kuingia, na walihubiriwa kwa habari ya ahadi ya nchi ile. Walihubiriwa kwa habari ya kile ambacho Mungu amewaandalia, lakini hawakuingia kwa kutokuamini kwao. Sasa anatupa caution kama waliokuwa nao wao, anatuambia sisi sasa waamini. Anasema basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia raha yake, na tuogope. Anasema na tuogope mmoja wenu asije akaonekana amekosa. Maana yake anakuambia kuna uwezekano wa kukosa kuingia kwenye hiyo ahadi. Kwa nini? Sasa nataka nikuonyeshe. Ndio maana kwamba katika Kristo Yesu tumepewa vitu vyote vifaao utauwa na uzima. You have life, you have prosperity, you have salvation, you have wisdom, you have glory, you have health. Mention all things Christ has already completed by his work. Lakini kwa nini hicho kitu? Kwa nini hatujaingia katika raha ya hicho kitu ambacho Kristo ameshakifanya? Kwa nini hatujaingia katika utimilifu wa kazi na pumziko la Sabato ambayo Kristo amefanya kwa ajili ya kanisa? Why? What is the problem? Na mstari wa pili, hiyo ndio kitu ambacho nataka ni address. Na nitumie muda wangu mrefu hapa. Asema, asa, anatupa sababu kwa nini hawakuingia. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile, the gospel. Kuna siku nilikuwa nazungumza na watu kaambia Yesu Kristo hakuacha dini. Aliacha nini? Injili. Christ left the gospel, not the religion. Asema nendeni mwisho, asema go into the whole world and preach what? The gospel and make disciples. What is the gospel? The gospel is the good news that you are victorious, that you are born of God, that you carry life. The gospel is the good news that you are now a heir in the house of God. Wewe ni mrithi katika nyumba ya Mungu. The gospel is not about you being delivered in generational curses. The gospel is all about what you have been given in him. That is the good news. If we don't teach the God, we don't preach the gospel to the church by telling them the finished works of Christ, kanisa haliingii katika raha yake. Sasa kuna kitu ambacho nataka nionyeshe hapa. Rudi pale nani? Asema hivi, kwa nini hao watu walishindwa kuingia katika kile ambacho Mungu alikuwa amekwisha kuweka ndani yao? Anasema lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa. Sema halikuwafaa kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Kiingereza anasema hivi, but the word which they heard did not profit them, not being mixed with faith in those who heard it. Naomba nipe masikio yako, usisinzie. Hivi anamaanisha kitu gani ya kwamba neno lililosikiwa halikuwafaa? Alafu anasema kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Hivi neno kuchanganyika na imani ni kitu gani? How do you mix the word that you have heard with faith? Because hichi ndio kitu ambacho kiliwafanya wasirithi ahadi. Kama mimi na wewe tuliokaa hapa tuna ahadi ambayo tumepewa kwa ahadi ya neno la Kristo. Of all things that pertain to life and godliness inside of you.
You have been given righteousness in Christ, but taking righteousness is another thing. You have been given health in Christ, but taking that health is another thing. You have been given all things that pertain, wisdom, power, and all that, but taking over is another thing. Lakini umesikia? Kuichukua huo urithi ni kitu kingine. Sasa anasema lile neno alilolisikia halikuchanganyika na imani ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi toka umeokoka you have been hearing the gospel, the good news, what you have been given in Christ, but your life is not reflecting? And even if you're reflecting, you're not reflecting it to the fullness. What is the issue? Now this is the issue. But the word which they had did not profit them, not being mixed with faith in those who had it. Now, nimesema leo nataka nizungumzie mixing the word with faith. Now, tunapozungumzia the word, leo neno pale limeandikwa mix. Mix maana yake Kigreek, now I'm giving you in interpretation of Greek, is to internalizing, is to blend into one. Ni kukichanganya kitu kwa kimoja. Kwa anavyosema hivi, neno alilolisikia halikuchanganyika na imani, maana yake lile neno halikuwa blended into one with their faith. So halikuwafaa. Kwa maana yake neno lolote unalolisikia kama halitachanganyika na imani, maana yake it will not, that word will not blend to be one with your faith, it will not profit you. Nataka kuzungumzia anaposema profit maana yake kitu gani? Bwana Yesu apewe sifa. Now unapozungumzia blending into one maana yake ni kitu gani? Ni sawa sawa na kuchukua unga na maji. Ukichukua unga na maji ukavichanganya, vinakuwa vimekuwa blended into one. Vikishakuwa uji, huwezi kutenga yale maji na huwezi kutenga unga, because they are blended into one. Kwa unaposema neno alilolisikia halikuchanganyika na imani, maana yake kwa namna moja ama nyingine, sikilizeni vizuri, every time you hear the gospel, kila wakati unapolisikia neno la Mungu, neno la Mungu linabidi lichanganyike na imani ndani yako. Maana yake kiasi cha kwamba lile neno tukilitafuta ndani yako hatulipati, na hata tukitafuta yani you cannot separate your faith and the word. Maana yake imani na neno linachanganyika, linakuwa kitu kimoja. Na huu mchakato ni mchakato ambao ni mchakato unaotokea ndani. Nisikilize vizuri, I'm building and you understand me very well. Very well. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anaposema kwamba neno lile ulilosikia halikuchanganyika na imani ndani, ndani ni wapi? So anazungumzia huu mchakato ni mchakato wa ndani. If we don't see the manifestation of the gospel in our life, there's something wrong in our inside. There's something wrong in how we hear the gospel and the mixing of what we hear and the faith in us. Bwana Yesu apewe sifa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Now, nimesema imani kuchanganyika na neno. Maana yake ni kufanya imani kuwa moja na neno ulilolisikia. Na kitu ambacho ni cha muhimu nataka nikuelezee is how do you mix what you hear with faith? Lakini before I speak on how to mix what you hear and faith, I want us to speak, nataka nizungumzie kitu about the mystery of faith. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kuna kitu cha muhimu sana ambacho unabidi ukielewe mtu wa Mungu. Kuna kitu tunayo. Kuna ahadi ambayo tunayo na ni halisi ndani ya Kristo. Imani yetu sisi sio kama imani ya mababu zetu wakina Abraham, wakina Daudi, wakina Isaya. Maana sema kwamba imani kwenye kile kitabu the faith of the chapter of the heroes of faith, imani ni bayana mambo yasiyoonekana. Anasema ni uhakika ya yale tuyatarajiayo. Kwetu sisi imani tulio nayo Sio kwa habari ya tunayotarajia. Wao walikuwa wanatarajia, ila sisi hatutarajii. Wao waliona ahadi wakitarajia, ila sisi hiyo ahadi imedhihirika katika Kristo Yesu kupitia Injili. So to us it's not something that we are expecting to come. It's something that has been revealed in Christ. But how do we take and how do we partake therefore the realities of the gospel? Maana tunakuja kanisani kila siku, kila Jumapili, kila wiki. But why does the gospel that we hear, we don't reflect it? Bwana Yesu asifiwe sana. Now, go back there. Usitoke pale. I'm going to show you how to mix the word with faith. Lakini kabla ya kuzungumzia how to mix the word with faith, nataka nizungumzie kwanza about the mystery of faith. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuende kwenye kitabu kile cha Warumi 10 mstari wa 17. Kabla ya kufika hapo, kuna andiko linasema hivi. Mnanisikia watu wa Mungu? Kuna andiko linasema hivi. Kwa moyo mtu hufanyaje? Na kwa kinywa mtu. Kwa imani ni kitu cha nini? Cha moyo. Tuko pamoja mpaka hapo? Faith is a heart thing, not a head thing. It's a heart thing. Tuko pamoja watu wa Mungu? So, anaposema neno lile walilosikia halikuchanganyika na imani, huo mchanganyo ambao anazungumzia ni kwenye moyo. It is in the heart. Tunasema hakuchanganyika na lile walilosikia ndani yao. Kwa maana yake ni mchakato ambao unafanyika katika nini? Katika moyo, kwa sababu imani ya mtu inazaliwa katika moyo wa mtu. Wewe ni roho, una nafsi, unakaa katika mwili. Unapozungumzia mtu wa ndani, unazungumzia roho ambaye ni wewe na nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na mara nyingi unapozungumzia roho, wanazungumzia is the center of a man. And most of the time ni interchangeable word ambayo inazungumza roho sawa sawa na moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. So faith is of the spirit. Imani ni ya roho. Ama kwa tafsiri nyingine, imani ni ya moyo. Tuko pamoja watu wa Mungu? Na kuna kitu ambacho nataka sasa ukisikie. Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa cha ajabu sana. Napozungumzia the mystery of faith na kuchanganya imani na neno in terms of how we are prevailing and occupy. Asema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani chanzo chake ni nini? Imani chanzo chake ni nini? Kusikia huja kwa nini? Now, listen to me now. Nipe masikio yako. Faith comes by hearing. Kwa anaposema kwamba neno lile walilosikia halikuchanganyika na imani, mbona tunachanganyikiwa? Kwa sababu kama imani inakuja kwa kusikia na neno walilolisikia halikuchanganyika na imani, hapa tunaambiwa imani inakuja kwa kusikia. Mbona walisikia kwa habari ya kile walichohubiriwa na hakukuwepo na imani ndani yao? Where's the issue? Kwa sababu this is the issue. For the faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Napenda Kiswahili nasema kwa sababu kusikia huja kwa neno la Kristo. Hey. Imani chanzo chake ni kusikia. Sasa kuna kitu nataka nikigusa hapa very deep, ya kwamba wewe ni roho na una nafsi na unakaa kwenye mwili. Yule mtu wa ndani ni mfanano wa mtu wa nje. Mtu wa nje ana mfanano wa mtu wa ndani. Mtu wa ndani ana macho, mtu wa ndani ana masikio, mtu wa ndani ana senses, lakini senses zake ni za kiroho. Kama ulivyo na senses za nje tano: you touch, you taste, you feel, you smell. Una masikio, una macho. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja watu wa Mungu? Now, asema faith comes by hearing. Imani haiji kwa neno. Imani inakuja kwa kusikia. Faith comes by hearing. Faith does not come by the word. Ndio maana kama imani inakuja kwa neno, kwa nini neno lile ulilolisikia halikuchanganyika na imani na halikuwafaa? Kukwambia imani haiji kwa neno. Imani inakuja kwa kusikia neno. Okay, let me put this way. Imani inakuja kwa kusikia, lakini kusikia kunakuja kwa neno. Sasa kitu ninachokimaanisha nataka nimaanishe ni namna hii. Faith comes from hearing, but hearing comes from the word, not by the word. Hearing does not come by the word. Soma pale vizuri. The hearing of faith does not come. So then faith comes by hearing, and the hearing by the word of Christ. Kuna hii ni nini? New King James. Weka King James version. Pure King James. Unajua sometimes hawa wanatuwekea ili tuweze kuelewa neno. But I want to show you something deeper. Asema, ngoja nisome kwa Kiswahili utanielewa vizuri. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hajasema hivi, kusikia huja kwa kusikia, huja kwa kusikia neno. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Tuko pamoja tu wa Mungu. Kuna kitu nataka nikuonyeshe cha muhimu sana, kwamba why many of us we don't have faith to mix with what we hear so that we can profit for the gospel. You know why? Because we hear the word, but we don't hear from the word. Tunasikia neno ila hatusikii kutoka kwenye neno. Imani haiji kwa kusikia neno. Imani inakuja kwa kusikia kutoka kwenye neno. Utanielewa vizuri. Utanielewa vizuri. Kwanza tuna establish ya kwanza. The source of faith, it comes by hearing. Tuko pamoja tu Mungu. It comes by what? It comes by what? Nifungulie kile kitabu cha Zaburi 62 mstari wa 11. Sikia nasemaje? Mara moja amenena Mungu, mara mbili nimeyasikia haya. Mara moja amenena Mungu, mara mbili nimeyasikia haya, ya kuwa nguvu zina Mungu. Nisikilize, nipe macho yako. Hii sehemu niko YouTube, utaifuatilia tu. Asema God has spoken once, twice I have heard it. Anamaanisha kitu gani? Now nisikilize. Nisikilize. Wewe ni roho, una nafsi, uko katika mwili. Injili inapokuja unaisikia na ili lango la sikio la nje. Hatua ya kwanza. Ila wengi hawasikii injili na sikio la ndani. Na kinachozaa imani sio unaposikia na ili sikio, ni unaposikia na sikio la ndani. Ndio maana nasema hivi, mara moja amenena Mungu, mara mbili nimesikia. Maana kila mtu anayesikia neno la Mungu anabidi asikie mara hizi. You must hear the word of God twice when it comes to you. So when gospel comes to you, you must hear it twice. Why? Twice, with this outer ear and the inner ear. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Now back to Warumi 10:17. Asema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Now there is hearing the word of God and there is hearing from the word of God. Kuna kusikia neno la Mungu na kusikia kutoka kwenye neno la Mungu. Sasa imani haiji kwa kusikia neno. Imani inakuja unapoanza kusikia sauti ya neno. Ngoja nirudie hichi kitu. Imani haiji kwa kusikia neno. Imani inakuja kwa kusikia sauti ya neno. Neno la Mungu lina sauti.
Neno la Mungu lina sauti, lakini wengi tunasikia maneno ya Mungu, hatusikii sauti katika maneno ya Mungu. The word of God has a voice. I will show you in the Bible. Neno la Mungu lina sauti. Lakini pia hata unavolisikia neno la Mungu unasikia kwa kama sasa hivi ninavyokuambia, you have inheritance, you have life, you have health, you have prosperity, una vitu ndani ya Kristo Yesu. Unasikia neno la Mungu, you are hearing the gospel. But if truly you are hearing the gospel, why don't you profit on what you are hearing? Sababu neno lile ulilosikia halikuwafaa, manake they never profit from what they heard on the gospel. Kwa nini alikuwa, kwa nini? Kwa sababu they heard the word, they never heard from the word. Walisikia neno lakini hawakusikia sauti ya neno lilowajia. Na imani haipo kwenye neno unalosikia. Imani ipo katika sauti ya neno unalosikia. Let me break for you to understand. Let me break for you to understand. Are we together? Listen to me. Hichi ni kitu cha muhimu because napoanza kuwapeleka on how to mix the word with faith ili kuzalia matunda, lazima uelewe hichi kitu. Ndio maana wengi tunahubiriwa, lakini kwa nini hatuna udhihirisho wa kile tunachohubiriwa kwa habari ya Injili? Kwa sababu tunalisikia neno ila hatusikii kutoka kwenye neno, pasipo kujua kwamba neno la Mungu lina sauti ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Now listen to me. Kuna mtu ama ngoja nikupe mfano huu. Kuna kitu kinaitwa sikio linalosikia mafunuo na kuna kitu kinaitwa sikio la ufunuo. Ni vitu viwili tofauti. Wengi wetu tuna masikio yanayosikia mafunuo. Mafunuo maana yake simply vitu vilivyofunuliwa. Mfano, Kristo amekuja, amekufa, una uzima na nini. Hivyo vitu vilikuwa hapo havijafunuliwa. Kwa hiyo mtu anapokuja anaanza kukuhubiria, anakufunulia. So kuna sikio, wengi wana sikio la kusikia mafunuo, ila wachache wana sikio la ufunuo. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia ni kusikia kutoka kwenye sauti ya neno. Ngoja nikupe maandiko ili uweze kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nifungulie kile kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 20. Muhimidini Bwana enyi malaika zake, nyinyi mlio hodari, mtende neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Si mmeona kitu hapo? Akusema mkisikiliza neno lake. Amesema mkisikiliza sauti ya neno lake. Anasema hearkening unto the voice of his word. So faith comes by the voice of the word. Faith does not come by hearing the word. Faith comes by the voice of the word. Kiuhalisia ni hivi, rudi pale kwenye Warumi. Ngoja nikusaidie. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia, hii kusikia hapa maana yake ni ufunuo wa lile neno ulilolisikia. Yaani huko kusikia kutokana katika neno ni ufunuo wa lile neno. Okay, ngoja nikusaidie. Asimama Isaac. Angalia tu kule. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. So nikisema Isaac nenda mbele. Isaac amenisikiliza akaenda mbele. Msaidie mic. Isaac amenisikiliza akafanyaje? Amenisikia kwa hili sikio. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Now, kusikia amesikia neno. Kwa katika muktadha huu, mfano injili inapokuja kwako inasema ya kwamba wewe umezaliwa na Mungu na umeushinda ulimwengu. Hilo ni neno la Mungu na umelisikia. Kwa limeingia kwenye lango. Hili sikio limesikia. Pengine ulikuwa hujui kwamba wewe umeushinda ulimwengu. Kwa ni ufunuo kwako. Kwa hiyo umesikia mafunuo. Kwa Umesikia nini? Mafunuo. Lakini bado hauna sikio la ufunuo. Ili sikio la ufunuo ni la ndani. Lenyewe sikio la ufunuo sio linasikia mafunuo. Sikio la ufunuo ni sikio ambalo linasikia sauti ya lile neno lililokuja katika sikio la nje. Hey, Jessica. Kaje. Najua nikiona nime break, I know nime break. Lakini bado nataka niwavute. Let me try to help you to understand this. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu fungua kile kitabu cha Isaya 64 mstari wa 16. Ngoja kabla hujaenda hapo, fungua Zaburi 29:3. Sauti ya Bwana i juu ya maji. Mungu wa utukufu alipiga radi. Kuna kitu nataka uone, sauti ya Bwana i juu ya nini? I juu ya nini? I juu ya nini? Fungua kitabu cha Efeso 5:26. Ili makusudi hapo of course tumeanzia katikati, lakini nasema point yangu nataka muone hapo. Alitakase na kulisafisha kwa maji katika nini? Kwa neno la Mungu ni nini? Neno la Mungu ni nini? Zaburi 29 mstari ule wa neno la Mungu anasema neno la Mungu ni nini hapo? Maji. Alafu Zaburi inasema sauti ya Bwana i juu ya. So anachokwambia ni kitu gani? Kuna sauti juu ya neno. Au acha nikupe tafsiri ya kubreak. Kuna ufunuo katika neno. Kwa hiyo imani inazaliwa sio kwa kusikia neno. Imani inazaliwa kwa kuanza kusikia sauti iliyo ndani ya neno. Na sauti iliyo ndani ya neno, you cannot access it easily. Ndio maana sio wengi wana imani ya kuchanganya na neno walosikia. Turudi kwenye kitabu cha Ibrania ili niweze kuwasaidia kuelewa. Oh, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tupe kuelewa. Ukiona unasinzia simama. Sikia, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama wao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa. Halikuwafaa. Neno lile lililosikiwa halikuwafaa. Kwa nini neno walisikia? Yaani waliambiwa kwa habari ya vile ambavyo Mungu amekwisha wapa na vile ambavyo Mungu amekwisha tayari kuahidi, lakini halikuwafaa. Kwa sababu gani? Halikuchanganyika na imani. Sasa imani maana yake hapo, kuchanganyika kwa imani maana yake ni kitu gani? Anasema walisikia neno lakini hawakusikia sauti ambayo ilikuwa ndani ya lile neno, ambayo ndio ilikuwa izae imani, ambayo ile imani ndio ichanganyike na lile walilolisikia liwafae. Naomba nirudie. Si unaona kama sasa hivi na watu wengi tumekuja hapa ni intellectuals. Now we have exposed, I believe, in the gospel. So umekuwa ukisikia about the life of God. Umekuwa ukisikia that God has given you all things. Mungu amekupa hichi, Mungu amekupa kile. You have been hearing the word of God. Lakini kwa nini hilo neno halikufai? Maana Kiingereza inasema, why does that word does not profit you? Why? Kwa sababu neno lilo ulilosikia bado halijachanganyika na imani. Maana yake kuchanganyika na imani maana yake nini? Maana yake halijachanganyika na imani, maana yake ni kweli umesikia neno ila hujasikia sauti iliyoko katika lile neno ulilosikia. Yaani kwa mantiki, acha niseme hivi, haujapata ufunuo wa kile ulichosikia. So umesikia kweli you have eternal life, but you have no revelation of eternal life. Umesikia kweli you are prosperous in Christ, but you have no revelation. Sasa wengi tunadhania kwamba kusikia mafunuo ni kuwa na sikio la ufunuo. Wengi tunadhania kwamba kusikia neno ni kusikia sauti ya neno. Bado hamjanipata. Ngoja niendelee kukaa hapo. Kusikia neno sio kusikia sauti ya neno. Sauti ya neno ndio inayoleta imani. Hivi unajua maana ya imani?
Juzi siku ile niwafundisha nikasema faith is a confidence, is a sure persuasion that comes from the authority of the word of God and from the nature of God. And once you have that confidence, it ceases to just be a confidence or a persuasion. It becomes a powerful force that it has no defense even in the kingdom of darkness. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mark, all things are possible to he that believe. It means there is no any mountain, there is no any defense against faith. There is no. So faith is the most potent force when it is in the heart of a man. Faith does not beg. Faith it takes. So when faith, listen to me, ukipata imani ya kile ulichokisikia, kile ulichokisikia haukiombi, unakichukua. You take it. No matter the woman with the issue of blood, he never begged for healing. He never begged. Na hata angalia Yesu alipokuja anasema your faith has healed you. Imani yako. Na anasema akajiambia ndani ya nafsi yake mwenyewe. Akajiambia ndani ya nafsi yake mwenyewe, when I touch the hem of his garment, I'll be made whole. Manake alisikia habari za Yesu na lile neno alilosikia alipata ufunuo wa ndani. Na alipopata ule ufunuo wa ndani ikatengeneza imani. He never begged for healing, he took. So kwa mantiki, if truly we have been given healing, health, prosperity, and whatsoever that pertain life in Christ, the day you conceive the faith, you take it by force. So you occupy what God has given you by the gospel, by you having faith. And faith comes not by hearing the gospel. Faith comes by hearing the sound or the voice of the gospel. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Acha ni break down ili niendelee kukusaidia kuweza kuelewa. Now listen to me now. If you cannot access the voice in the word, you can't know, you can never have faith. Okay. Naomba nifungulie kile kitabu, sio iko wapi, nadhani si ni Warumi, nadhani si Warumi 1, anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Limetokea mara nyingi nyingi, lakini nadhani Warumi. Hebu naomba nifungulie hapa haraka haraka nionyeshe kitu. Naombeni mnisikilize vizuri watu wa Mungu. Hii ni ya muhimu sana. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Imetokea kwenye Habakuki na nini, lakini nataka ile ya Warumi. Help me please. Mtu aliyopata? Kama kuna mtu amepata? Tunatoka imani hata imani. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Naye akisitasita roho yangu haina. Okay, naomba nisikilizeni, nisikilizeni. Yeah, nisikilizeni watu wa Mungu. Asema hivi, now the just shall live by faith. Sema shall live by faith. Na wasikilize. Nisikilize. Katika Kristo Yesu kuna aina ya maisha ambayo kila atakayeamini anatakiwa aishi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Lakini hayo maisha unaishi kwa imani. Ndio maana anasema hivi, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa maana yake iko hivi, kiwango chako cha imani kinafunua kiwango fulani cha maisha. Kwa hiyo kila, nisikilizeni watu wa Mungu, kila neno Mungu analolituma kwako, kila neno Mungu analolituma kwako, hajatuma neno, ametuma a life. Ametuma aina fulani ya maisha. Lakini huwezi ukayaingia katika yale maisha pasipo imani. Imani maana yake nini? Kusikia kutoka katika lile neno lilotumwa kukuletea aina hiyo ya maisha. Ndio maana nasema kwamba lazima tutoke imani hata imani. Maana yake unatoka katika kiwango fulani cha life kwenda kiwango kingine. It is the same life but you are upgraded in the same life. You are metamorphosed, you are changing. Ni kama kipepeo. Si unajua stage za kipepeo unazotoka? It's the same life anayo, lakini ina stage tofauti tofauti mpaka anakuja kupata mabawa. It is transformation. Now listen to me very careful what I'm trying to say. Manake unaposhindwa neno unalolisikia likishindwa kuchanganyika na imani, manake moja kwa moja kuna aina ya maisha ambayo lile neno lilikuwa linatakiwa likupe umeyakosa. Umeyakosa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Na kwa sababu umekosa aina hiyo ya maisha, kwa sababu ya kutokuamini. Sasa kutokuamini hapa nataka nizungumzie kitu cha muhimu sana. Listen to me. Mungu awasaidie muweze kuelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Let me help you again. Bado hamjanipata. Nakuja lakini bado. How to mix the word with faith. Kama kweli unaamini ya kwamba wewe umezaliwa na Mungu na umeushinda ulimwengu, it means you are victorious. Why are you still struggling with sin? Why are you still struggling with sickness? Why are you still struggling with generational curses? Why are you still struggling with the powers of witchcraft and the devil? Because being victorious means you have been made to stand victorious over everything. You are not a victim. You are triumphing over all things. That is to tell you that you have heard the word, but you have never heard from the word. Nachokisema maana yake ni kitu gani? Umesikia neno ila hujapokea ufunuo wa neno. Kupokea ufunuo wa neno ulilosikia ndio kusikia kunakoleta imani. Asa acha nikusaidie kitu cha muhimu sana. Acha nikusaidie kitu cha muhimu sana. Ili ujue ya kwamba umeipokea imani. Ili ujue kwamba umeipokea imani, lazima sikio lako la ndani liweze kupata ufunuo wa lile neno ulilohubiriwa ama ulilolisikia. Na lile neno utakalolisikia kiufunuo likija linakuja na maelekezo. Naomba unielewe ninachokisema. Imani pasipo matendo imefanyaje? Kwa maana yake mtu yote anayepokea imani anapokea kwa kusikia kutoka katika lile neno alilohubiriwa. Kwa mantiki moja ama nyingine, anavyosikia anasikia kimaelekezo. Yaani kwa hivi, ukisema unajua I have faith kwenye hili neno nililomsikia Mungu, na hauna maelekezo ya kiutendaji la hilo neno, huna imani. Umesikia neno ila hauna imani katika neno. Ndio maana maandiko yanasema hivi, yule mwanamke aliyekuwa anatoka na damu baada ya kuponywa na Yesu Kristo alipogusa vazi lake, maandiko yanasema hivi, Yesu akamwambia imani yako imefanyaje? Sasa tuangalie imani, tuchunguze imani ya huyu mwanamke. Huyu mwanamke aliposikia kwa habari ya Kristo, neno la Kristo, anaponya watu, anawisha watu and all those things. Aliposikia, Bwana Yesu apewe sifa, kuna ufunuo aliupata, yani alipata kusikia kutoka katika lile neno alilohubiriwa. Inaweza kawa ni kwenye ushuhuda, alisikia tu ushuhuda. Sababu ushuhuda ni neno la Mungu lililodhihirika katika mwili. Umeelewa? Ushuhuda ni neno la Mungu lililodhihirika katika mwili. So pengine alisikia ushuhuda, na aliposikia kwa kuhubiriwa, alisikia ndani ya kile alichohubiriwa kuna ufunuo aliupata. Na ili tujue kwamba amepata ufunuo, alipata maelekezo ya kiutendaji. Ndio maana maandiko yanasema hivi, listen to me. Maandiko yanasema hivi, akasema ndani ya moyo wake, nitashika. Anasema mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, alikuwa mstari unapata? Alikuwa na nyuma yake akagusa pindo la vazi lake. Mara sasa nadhani zimetokea kwenye gospel nyingi. Sasa kama hii nayo anaposema kwamba akasema moyoni mwake. Tafuta ambaye anasema akasema moyoni mwake. Now listen to me. Anasema akasema moyoni mwake, nitashika pindo la vazi. Hayo ni maelekezo. Hayo maelekezo hayajaja kwa kuhubiriwa. Hayo maelekezo hayakuja kwa kuhubiriwa neno la uponyaji. Hayo maelekezo yalikuja katika aliposikia sauti iliyokuwepo ndani ya neno alilohubiriwa, ama kwa namna nyingine, hayo maelekezo yalikuwepo katika ufunuo wa lile neno alilohubiriwa, na hayo maelekezo yalikuja kwa kusikia, na huko ndiko kwa imani.
That's the hearing of faith. Maana yake kwa namna moja ama nyingine alisikia kwamba nitakaposhika pindo la vazi yake nitapona. Na alienda akashika akapona. Unajua maana yake ni kitu gani? Na Yesu alipokuja akamwambia imani yako imekuponya. Maana yake yule mwanamke alikuwa na imani. Lakini imani aliyokuwa nayo, udhahiri wa ile imani ni katika ufunuo ambao alikuwa nao, ambao ulikuwa kimaelekezo. Ndio maana nisikilize, nisikilize. Wengi wetu tunapohubiriwa Injili hatutoki na maelekezo ya kufanyia kazi tulichohubiriwa. Na hiyo ni ishara ya kwamba tumesikia neno ila hatujasikia kutoka kwenye neno. Kwa sababu ukisikia kutoka kwenye neno unakuwa na maelekezo yanayoambatana na kile unachokisikia, ishara ya kwamba umepokea imani. Kwa sababu imani isipokuwa na matendo imekufa. Kwa mantiki moja ama nyingine, when you hear from the word, you must have something to obey. You must have something to act upon. So ukiona umesikia neno limehubiriwa na hauna cha kutendea kazi kwenye kile ulichosikia, umesikia neno lakini hujasikia kutoka kwenye neno. Ndio maana wengi we hear the gospel but we don't have the practicality of it in our own life. So hatuna imani. So you have heard of the gospel and the inheritance that you have in God. But tell me, una maelekezo gani ambayo yanaashiria kwamba ulisikia kutoka kwenye neno na sio tulisikia neno lilohubiriwa? Kwa hiyo wengi neno tunalolisikia halijachanganyika na imani. Kuchanganyika na imani maana yake nini? Halijachanganyika na kusikia kwa ndani. Tumesikia kwa nje ila hajasikia kwa ndani. Ndio hiyo wengi wana masikio ya ufunuo, wanasikia mafunuo, ila wachache wana sikio la ufunuo. Sikio la ufunuo ni sikio ambalo linaweza likasikia sauti ya neno. Nimeonyesha hapo, anasema kwamba malaika wa muhimidi wao ambao wanalitii sauti ya neno. So wanatii neno la Mungu, wanatii sauti ya neno. Ndani ya neno kuna sauti. Acha nikufunulie katika namna ambayo utaelewa kwa wepesi. Nikupe andiko gani utanielewa kwa wepesi? Hebu nitafutie kwenye andiko, nadhani si ni wa Petro wa pili, anazungumzia kwamba all the scriptures came by the inspiration of the Holy Spirit and all those things. Nitafutie hilo andiko. Nadhani hapo mnaweza mkanielewa vizuri. Muda wangu unanishia. Watu wa Mungu, mnabidi mkielewe hichi kitu. Ndio maana listen to me. Listen to me very careful. The key of having faith is not hearing the word. The key of having faith is accessing the voice in the word. Ama kwa namna nyingine, the key of having faith is accessing the revelation in the word that you have heard. Unajua changamoto wa Kristo wengi wanaposikia kuhubiriwa, mfano sasa hivi unafikiria, hey, asili nimeenda pale nikapokea mafunuo. Yaani unafikiria huo ufunuo uliopata ndio umekuingizia imani. No, you are joking. You are joking. Having faith is not a joke, it's a labor. Ndio maana hapo mbele nitakuja kuonyesha, anasema labor to enter into rest. Nadhani kama so session inayokuja ya revival inakuja nitazungumzia to labor into rest, lakini listen to me, you need to labor. Kwa sababu sauti iliyoko katika neno it is locked in the word. Okay, sikia. Asema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Hata nikuonyeshe kwa Kiingereza, anasema all the scripture is given by inspiration. Maana yake anazungumzia kitu gani? Inspiration maana yake ni uvuvio. Asema kila andiko, andiko ni nini? Neno la Mungu, si ndio? Kwa anasema hivi, listen to me watu wa Mungu. Listen to me. Kuna ile andiko anasema kwamba sauti ya Mungu iko juu ya nini? Ya maji mengi, si ndio? Umeona hii? Haya ni maandiko ya Mungu, but these are dead letters. Lakini do you know the voice of God is upon the word? Asema sauti ya Mungu iko juu ya maji mengi. Nikawapeleka kwenye kitabu cha Efeso. Efeso anasema kwamba hivi, na watakase kwa lile neno. Anasema watakase kwa maji ambalo ni nini? Neno. Kwa hiyo maji ni neno. Na hapo anasema sauti ya Mungu iko juu ya nini? Iko juu ya neno. Kwa hiyo anasema hivi, that you might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word. So the word is water. Neno ni maji. Kwenye kitabu kile cha Zaburi 29 anasema hivi, the voice of the Lord is upon the waters. The voice of God is, when you are opening this Bible, the voice of God is upon every scripture. Now, faith does not come by hearing this.
Faith comes by hearing the voice upon this. Watu wanasoma Bible study, watu wanaenda theology, yet they have no faith of God. Why? Yet they have the scripture. They have the word of God, but they have no faith. Mtu anakoti kabisa, sintakufa bali nitaishi, anakufa. Yet he has quoted the word. He quoted the word, but he has not quoted the voice of the word. Because faith does not come by the word. Faith comes by the voice in the word or upon the word. Oh my God, you need to understand this. Mungu awasaidie kuelewa. Unapoongea, I can feel what you need to understand in your mind. Have you not heard about eternal life? Hivi ni watu wangapi ambao wanaumwa na ni wagonjwa na ni Wakristo na wanajua kwa kupigwa kwake tumepona? They have heard the word. What? But they are still sick. Why? Ni watu wangapi they experience in lack, and yet by the covenant anasema kwamba we were redeemed from the curse of the law, and one among the curse of the law is poverty and lack. Why are we still poor and lack? Why? Yet we have heard the word. We have heard the word, but we have not heard the voice of the word. So we have no faith. Neno tulilosikia halijachanganyika na imani. Kwa hiyo halijatufaa. So you have heard the word of health, you have heard the word of healing, but you're still sick. Why? You have heard the word, you have not accessed the voice in the word of healing. Vita kubwa ya ibilisi sio ya kusikia neno. Vita kubwa ya ibilisi ni wewe kusikia kutoka kwenye neno. Ndio maana hana shida wewe unapoenda kanisani unasikia neno, lakini pale una listen to me, shetani hana shida unaposikia mafunuo. Ana shida pale ambapo unaanza kuwa na sikio la ufunuo. The devil has no problem when you are hearing revelations. He has problem when you have an ear of revelation. Kwa sababu mwenye sikio la ufunuo akiangalia haya maandiko ana access the voice upon the waters. Hamjanielewa? Sauti iliyoko juu ya maji mengi imefichwa, haiko dhahiri. Ni mwenye sikio la ufunuo anaweza wa kuweza kila anapofungua maandiko ama kila atakapohubiriwa injili anaweza kusikia kutoka kwenye neno. Lakini unajua, asa nimetoka leo, you are excited, you have heard revelations. You think you are going to conquer by revelations. Umesikia mafunuo and yet you have not developed an ear of revelation. Wakristo wengi wanasikia mafunuo, Wakristo wachache wana masikio ya ufunuo. Ndio maana they cannot have. That's why many of us, we are hearing the gospel. You know what? You know, the gospel is the power. The gospel is power. But look our life, we are powerless. We are victims of all things. Wachawi wanakuonea, mapepo wanakuonea, unateseka na dhambi. And yet you are hearing power. The power of God. The gospel is the power of God. Why are we powerless? Why? Why are you powerless? Because we hear the gospel. We don't hear from the gospel. Na imani haiji kwa kusikia neno. Imani inakuja kusikia kutoka kwenye neno. Now, rudi kwenye nasema all scriptures were inspired by the word. Asema mkinisikie, nataka niende nitapush kwenye kitu kimoja ambayo next revival ndo nitakigusia very good. Lakini nasema hivi, kila andiko, sema kila andiko lina pumzi ya Mungu. Unajua maana ya pumzi ya Mungu? Anasema Mungu pale anazungumzia ruach. Hebu nifungue kitabu kile cha Ayubu nadhani 32 mstari wa 8. Anasema kwamba anasema iko roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi Mungu huwapa ufahamu. Nitakuja pia kuelezea. Sema lakini imo roho ndani ya mwanadamu. Anazungumzia roho ndogo, roho yako wewe. Anasema pumzi ya Mwenyezi Mungu huwapa akili. Pumzi ya Mwenyezi Mungu, maana the breath of the Holy Ghost. Anapozungumzia the breath of the Holy Ghost, maana yake anamaanisha kitu gani? Nenda rudi kwenye kile Timotheo. Rudi Timotheo. Anasema hivi, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa. Pumzi ya Mungu ndio maana yake nini? Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana 66 nadhani mstari wa 3, anasema kwamba it is the spirit that quickens and the flesh profit. Na anasema ni roho auishai, roho ndo na pumzi ya uhai. Kwa hiyo kila andiko, kabla andiko kuwa andiko, listen to me, before the word, this, kwa sababu scriptures is the written word of God. Before the written word of God was the written word of God, it was the spoken word of God. Before it was written by ink, it was a proceed word of God. Ndio maana ukisoma nenda chini, Ni hapa, ni Petro anasema kwamba holy men spake as they were carried by the Holy Ghost. Nifungulie andiko ile waone kitu ambacho nataka niwaonyeshe hapa. Ndio maana anasema hivi, ukienda kwenye hapo Petro. Hiyo mnanielewa kweli? Nenda kwenye Petro, nadhani si ni Petro wa pili, ule mlango wa kwanza, anasema kwamba the prophecy is not for you, don't interpret by your own. Sikia, anasema maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho. Kwa maana yake, si unasoma letters za Paulo? Zile letters za Paulo alikuwa kwanza, kabla ya kuwa letters, it was a spoken word to them. Manabii walinena, kwetu sisi ni maandiko, ila walinena, it was a spoken word of God. Sasa anasema hivi, unabii hapa zungumzia maandiko. Unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu, walinena waliotoka kwa Mungu. So it means, anasema kwamba holy men of God spoke as they were moved by the Holy Ghost. Kwa hiyo maana yake maandiko, ndio maana anasema kwamba you cannot interpret the scripture by your own will, because it never came by the will of men. How can you interpret what came by the will of God? You interpret. Ndio maana ukitaka kuinterpret the scripture by your will, you misinterpret it. Ndio maana anasema kwamba kila andiko limekuja na pumzi ya Mungu. Kwa maana yake ni kitu gani? Pumzi ya Mungu ni sauti ya Mungu. So kwenye kila neno la Mungu iko sauti ya Mungu ndani yake. Tuko pamoja, watu wa Mungu? Hiyo sauti ya Mungu, watu wa Mungu, kwa tafsiri ya kawaida tunaita ufunuo. Tunaita nini? Kwa hiyo mfano leo unaweza kusema by his stripe you are healed. Umelisikia hilo neno. Ila unatakiwa usikie kutoka kwenye hilo neno. Kusikia kutoka kwenye hilo neno maana yake unabidi upate ufunuo kwa kupitia sauti ya Roho Mtakatifu ya kwamba anaposema by his stripe you are healed, what really it means, revelational. Now listen to me, ukipata huo ufunuo umepata imani. Na hiyo imani itajulikana umepata hiyo imani kwa sababu itakuja na maelekezo ya kiutendaji. Kwa utashangaa mtafute mtu ambaye ni mgonjwa afu amesikia kutoka kwenye neno. Hajasikia neno kwamba your stripe you healed. Amesikia kutoka kwenye neno ya kwamba kupigwa kwake umepona. Unaanza kuona kwamba yule mtu anaweza akatupa zile dawa, akaanza kuishi maisha fulani. Maana yake huyu mtu sasa ameanza kuileta kile alichokisikia kutoka kwenye neno kimeanza kumpa maelekezo ya kiutendaji, ya namna ya kutenda. Ukimsikia mtu kweli ambaye amesikia injili kwa habari ya Mungu ambaye anafanikisha prosperity, prosperity means God advancing you. You'll see the way mtu ambaye ameconceive imani, you will see the way he manages his finances. You will see the way his mindset yake na namna jinsi anavyo act in the area of his finances. Kwa sababu gani? Imani, neno alosikia sio Mungu tu anafanikisha, ila amepata maelekezo ya kiutendaji, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, kwenye kila eneo anaanza kuliishi neno, sio alilohubiriwa, alilolisikia. Oh, Mungu wangu awasaidie. Muda unaenda. Now listen to me. Vita kubwa ya Ibilisi. Nisikilize, kwa sababu naenda kukuonyesha na unalisikiaje neno, si ndio? So unasikia, kwa sababu kama sasa hivi umeshasikia neno, hata hamna haja ya kusikia. Wenda tukatafuta kanisa ambalo linafundisha neno zuri, nenda kaa chini, utalisikia neno. Lakini unasikiaje sauti ya neno? Hiyo ni kitu kingine. Nataka nikufundishe how do you hear the voice of the word. Are you ready for that? How do you hear not the word? How do you hear the voice of the word? Which that is what gives you faith. Sijui kama mnanielewa. Watu wa Mungu, nisikilizeni mimi. Mkipokea, listen, ukipokea imani, yani maana yake katika ufunuo kile kilichonenwa kimaelekezo, watu wa Mungu, it is the most potent force in the whole world, in the whole universe. Ina function mahali popote na mtu yoyote, mrefu, mfupi, mweusi, mwekundu, mtu yoyote. When you conceive faith, uwe ni uko mbali ulimwengu, uwe pande yote ulimwenguni, uwe kushoto, anyone who has that force inside is unresistible, is unrestrained. He does not beg, he takes. Do you know faith? Faith does not wait. Faith takes steps. Haingoji. Faith, when faith enters you, you don't reason.
Anasema come, you walk on water, you don't reason. Nikikanyaga, no. Ndio maana mtu yote ambaye amesikia kutoka kwenye neno hana doubt. Doubt ni ya watu ambao wamesikia neno, hawajasikia kutoka kwenye neno. Ndio maana una doubt. Listen to me. You can never hear the voice of the word and doubt it. You can't. It is impossible. Kipindi namuoa huyu mwaka 2024. So I was praying mimi kila wakati mwezi wa 12 tarehe 7 ni birthday yangu, so nakuwa na retreat ile siku naitenga kwa ajili ya kuomba, sababu kwangu ni lango la kuja kwenye ulimwengu. So natenga ile siku the whole day napata instruction, sababu mimi mwaka wangu hauanzi tarehe 1. Huu unapokea wote ni general. My own year naanza kwenye siku yangu niliyozaliwa. Kwa ile siku ya kuzaliwa mimi ni retreat naweka the whole day I with God, nipate maelekezo ya majira mapya. So nilipokuwa naomba mwaka 2023 mwezi wa 12, Mungu akaniambia it's the time for you to marry. I heard from God. Nilikuwa nakaa na huyu. Nilikuwa sina hata kijiko. Hata kijiko sina. Nilikuwa nakaa na Isaac. I have nothing. And the Lord tells me, go and marry. I told my wife, it's the time to marry you. I have nothing. How are you going to start? I have nothing. I have God said. Ndio maana nifungulie kitabu chapter ya Heroes of Faith. Chapter Hero of Faith, it is God said. Find me any man of faith. He will tell you, once upon a time, God said. Any man of faith, God said. Not pastor, God said. God told me, rise up, go to Dar es Salaam. God told me, it's the time, start the ministry. God, any man who does exploit by faith, he will tell you, once upon a time, God said. Hiyo chapter yote unaosoma hapo, wakina Abili wote, na hapo anasema kwamba sina maneno yanitosha, siwezi kuzungumzia. All those men they had no Bible. Abraham anaambia, sauti ya Mungu inamjia, anasema toka kwenye nyumba ya baba yako, nikupeleke mpaka mahali kote. The man came out, he went. Isaka, Mungu anamwambia usiende Misri, kaa hapa nitakufanikisha. The man alipanda kwenye ardhi ambayo ina ukame, watu wote wamekimbia. Maandiko yanasema kwamba alivuna akawa mkuu katika ile nchi. Why? God said. He heard from God. So I had to take a step. I tell you, by the grace of God, I heard the word of God. Hiyo neno nilosikia, siku nakaribia kwenda kulipa mali yake, nilikuwa hata sina hela. Nimekaa usiku, nimeamka. Nikasikia neno lile lile ambalo nasema imani, nasema ile neno ambalo Mungu alimwambia Paulo, neema yangu ya kutosha. Nilisikia kiufunuo. Nikapata ufunuo wa neema yangu ya kutosha, kwamba okay, naweza nisiwe na pesa ya kutosha lakini na neema ya kutosha. So okay. So I began to have a revelation. Lipa mahari yake, tulifunga ndoa. God blessed us. We have never struggled until today. We have never lacked until today. Nenda kaige. Ukiiga, mimi nilisikia sauti nikachukua hatua. Nasema kama mtumishi wa Mungu aliweza akachukua, mimi hata kama hata mimi nachukua hatua, nenda kuoa. Wewe utachukua hatua kwa kusikia neno langu. Na my word has no power. My word has no power. Lakini ukisikia na wewe kutoka kwa Mungu utaweza kufanya kama nilichofanya mimi. Hivi unaandaje kuanza maisha? Huyu binti, in fact ametoka kwenye familia very wealth. Hataki kwenye shaka, lakini ametoa. Unaendaje kuanza maisha na huyu mtu ambaye huna hata wewe mwenyewe, hata yani hata mahali, hata nyumba ya kupanga hauna? Nilikuwa nakaa na Isaac. Hata kijiko changu mimi sina. Na mimi have no job. God told me to serve him. So I'm here full time doing this thing. How am I starting this thing? I heard from God. God, Mungu anainua watu wanasema, mtumishi wa Mungu, naomba nitumie bajeti yako unataka ufanye kuanzia juu mpaka chini, nitakununulia suti kila kitu. God began to send me because I had God. And let me tell you, I had no, it was beyond doubt. I had no doubt because you can't hear from God and doubt God. Doubt is the result of hearing the word and not hearing from the word. Okay, ngoja ni break. Nimesema nisije nikaondoka nikawacha hapo. How to hear from? Do you want to hear that?
Oh my God. Sasa hii nitaendeleza assembly inakuja. Usikose assembly inakuja na ulete mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Now listen to me. The first means ambayo nitaizungumzia next time. You hear from the word. Mbinu ya kwanza is by meditation. Oh my God. Ha. Ela varakosai. Sons of God, we are going somewhere. We are going somewhere. Kuna muda nakaa and I know what God has said on my life. I meditate. I begin to laugh. I begin to smile. Listen to me now. Mbinu ya kwanza kusikia kutoka kwenye neno is by meditation. Now, do you know what meditation means? Meditation, tafakari sio kufikiri. Unaweza kuwa unafikiri lakini utafakari. Meditation is not thinking, just thinking. Meditation is simply fixing your thoughts, your imagination, and fixing the focus of your heart in the word that you have heard. Now listen. Unatafuta sauti ndani ya neno. Lakini kabla hujapata sauti ya ndani ya neno, unabidi kwanza uanze kutafakari le neno ulilosikia. Sisi umeweza kunielewa? Nimepata mmoja hapo. Umesikia neno nasema kwamba umezaliwa na Mungu na umeushinda ulimwengu. Umesikia neno. Sasa hilo neno ulilosikia bado imani haipo. Kwa sababu imani haiji kwa kusikia neno, inakuja kwa kusikia kutoka kwenye neno. Kwa kuna sauti iko ndani ya hilo neno. Sasa ili uichukue na uipokee ile sauti hilo neno, unabidi uanze kulitafakari lile neno. You need to begin to meditate. Asema by stripe you were healed. You take that scripture, you put there. Because you know the voice of the God is upon the waters. You know the voice of God. There's a revelation, there's an inspiration. Kuna pumzi ya Mungu. Kwa sababu sema kila andiko lina pumzi ya Mungu. Kila andiko lina pumzi ya Mungu. So unajua kwenye ile andiko kwa kupigwa kwake nimepona. Hii ahadi ina pumzi ya Mungu. So hii pumzi ya Mungu I want to excavate, nataka niipate. So the first thing I need to do now, nimeshasikia kwamba okay, kwa kupigwa kwake nimeshapona. Kwa hiyo nachotakiwa kutafuta sasa, nataka niipate hiyo sauti huko. Maana nikipata hiyo sauti nimepata imani. Nikipata hiyo imani, imani nachukua, haiombi. It take the health in you. You stop. No matter faith now. Imani kitu cha sasa. Yani listen to me. Siku ukiipata unachukua. The day you have the faith, the day you take it. Because faith is a now thing, not tomorrow, not today. No. Faith is now. Watu wa Mungu, si mnanielewa najaribu kusema? Muda wangu unaniishia. Let me finalize. So, listen to me. The way to access the voice that is in the word is by meditation. Nitafundisha more about meditation as assembly inakuja. Lakini meditation simply means, nitafundisha zaidi, lakini is to fix your mind, your thoughts, oh, your imagination upon that which you have heard. Sasa nikupe hii. Sikia, unajua neno la Mungu ni wazo la Mungu lililotamkwa. Hamjanisikia? The word of God is the spoken thoughts of God. Ndio maana if the word of God will never be a thought to you, you have no faith. The reason kwa nini Mungu anamwambia Yoshua meditate the word day and night ni anataka alibadilishe neno kuwa wazo. Mawazo ya Mungu yakitamkwa na kuwa neno la Mungu. Neno la Mungu likiwa ndani ya Mungu ni mawazo ya Mungu. Nirudie. Wazo la Mungu likitamkwa na kuwa neno la Mungu. Neno la Mungu likiwa ndani ya Mungu ni wazo la Mungu. Narudia mwanzo na mwisho. Neno, mawazo ya Mungu yakitamkwa ni neno la Mungu. Na neno la Mungu likiwa ndani ya fikra ya Mungu ni wazo la Mungu. So, why meditation? Because the word that you have heard, it was once a thought in God. So you need to set your mind, set your thought, set your imagination, so the word Can be also to you a thought, because what makes God God is how God thinks and how God imagines. God is a God of impossible. Everything is possible to him, not because he's too much powerful. It's because the way he thinks. Jesus walked, he was never a victim because he had a certain mind. Ndio maana anasema we have the mind. Christ was Christ because of how he was thinking. Now you see, shetani ana shida wewe kusoma neno na kusikia neno, ila unapotaka kuja kutafakari neno, ndio maana anasema our weapons are not carnal but mighty through God, pulling down every thought, every imagination, every stronghold, kinyume na elimu ya. Kwa nini vita ipo kwenye mawazo? Kwa nini vita ipo kwenye imagination? Because there is where faith is born. Nitakuja kufundisha next time. Lakini unajua unaposikia naomba toa simu yako samahani. Itoe simu. Wewe unaposikia meditation unafikiria hivi. Na wengi mnalalaga. Sababu unafikiria ni yoga. Lazima kila kitu nakaa kwa chumba cha giza. That's a ritual. Do you know Mungu anamwambia siwezi kupenda kwa sababu nikigusa hatutafika ambapo nitakuwa nifike, nitawachia katikati. Lakini Mungu anamwambia Yeshua, Yeshua ni jemedari. He's a captain of what? Na ni mtu ambaye anasubiria kuingiza nchi katika nchi ya ahadi. Anamwambia litafakari neno. Kule ni law, huku ni neno. Litafakari neno mchana. Angekuwa anakaa hivyo huyu jamaa angefanya chochote. Unajua maana ya kutafakari neno is that your mind is occupied day and night in that word that you've heard. That's meditation. So mfano sasa hivi mimi niliposikia neema yangu ya kutosha, I took the word. I began to meditate. So I fixed my mind. Anasema they looked unto him and they were lightened. Anasema walimuelekea macho wakatiwa nuru. Ndani ya hilo neno kuna hiyo sauti, hiyo sauti ni nuru. Lakini unabidi uelekee macho. Kuelekea macho ndiko kunakoitwa kutafakari. Ndiko unavolimeng'enya. Hapo ndipo sasa you are mixing the word with faith inakufaa. You mix the word with faith by meditation. Wale watu walishindwa kuichukua ahadi ambayo Mungu aliwapa, walishindwa kuingia kwenye ahadi. No why? Walisikia lile neno lakini hawakuwa na muda wa kulimeng'enya, kwa sababu nimesema mixing maana yake to blend to be one. Kila neno unalosikia linabidi liwe moja na moyo wako, ndio linazaa imani, alafu linakufaa. Mnanielewa? Mnanielewa? Watu wa Mungu, mmenielewa? Uko meditation, ngoja nisiende kwa sababu nikigusa nitagusa vitu vingine. Unajua nikidilute sana mtakunywa, haina, itakuwa ina utamu tena. Lakini naomba mnisikilize ninavyomalizia. Nifungulie Yoshua 1:8, niwagusie kitu kidogo. Ndio maana nisikilize, vita kubwa. Sikia anasema hivi. Kitabu hiki cha Torati, sasa hichi kitabu cha Torati kwetu ni kama Bible, si ndio? Kisiondoke kinywani mwa, nitakuja kuzungumzia hivi vyote. Kisiondoke kinywani, bali atafakari maneno yake mchana, upate kuiangalia kuyatenda sawa sawa. Nataka uone hichi kitu. Sikia, kwa sababu kuna kitu niwaonyesha. Anasema meditate day and night that you may observe to do. Nimekuambia kwamba ukisikia kutoka kwenye neno unapata maelekezo ya kiutendaji. Watu wengi wanatafuta kulitenda neno, wanafikiria wanalitenda neno kwa kutaka kutenda neno. Neno huwezi kulitenda kama hujalitafakari, kwa sababu ni mpaka ulitafakari usikie maelekezo yaliyo kwenye neno kiufunuo, ndipo ulitendee kazi. Na kuna maeneo matatu ambayo anasema anabidi ya maintain the word of God.
Wewe unasomaga tu neno. So you read the word, it enters in your memory. But there are main three areas that you need to keep the word far from your memory. First, your mouth. Anasema kinywani chako. Second, your mind, meditation. Third, your actions. You must act the word, think the word, speak the word. There now, neno litakufaa. Now listen to me. Fungua kitabu cha Wakorinto wa pili 10 za mstari wa 3. Dangu umeshanishia. Bali silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Hizi ngome ziko wapi? Fungu mstari unafuata. Tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa nini unaona hivi? Unajua ibilisi, the devil, listen to me, the devil is a defeated enemy, is not just a destroyed enemy. He's not destroyed but he's defeated. Ndio maana mpaka leo yupo. To tell you he's not destroyed because siku yake kuwa destroyed is not yet. Now, the devil knows the devil himself na his army. Sababu anasema kwenye kitabu cha Wakolosai, he triumphed over them, he defeated them openly, public. Umesoma hiyo andiko? Kama watafute unaweza kuona kwenye Wakolosai. Anasema kule kuzimu Yesu aliposhuka, aliwapa show. Asante. Anasema kuna mahali kuna version inasema kwamba he made a public show. Yesu alifanya public, yani unajua ni kama unamkuta huyu ndo mkuu wenu, alafu hao ndo ulikuwa unajibrag brag kama nani. Yesu alimpa show ibilisi kuzimu mbele ya wafuasi wake wote. Kwa hiyo yeye na wafuasi wake wote wanajua sisi tushapigwa. Ila hawa Wakristo hawa hawajui. Nyie ndo hamjui kwamba alipigwa show. Hebu nitafutie hiyo Wakolosai ngapi angalau waone. Anasema akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo. Ai, hichi Kiswahili hapana. Let me go English. Anasema having disarmed principalities and power, he made a public spectacle. Public, hapo inasema public spectacle maana yake a show. He made a public show. Tafuta version nyingine. Anasema a public spectacle of them, triumphing over them in it. Yaani Yesu aliposhuka kuzimu. Aliposhuka kuzimu Yesu, si wamemuingiza kuzimu. Wapomuingiza kuzimu akasema wewe ndio ulikuwa unajifanya tunaponya ponya tukemea kule juu na nini. Sasa tumekupata. Wamuingiza without knowing this man came here by assignment. Then it was unveiled that is truly the Son of God. And Jesus, ndio maana anasema akachukua funguo za nini? Kuzimu na mauti. Alichukua mamlaka ya ibilisi. Anasema hey, he and made a public example. Unajua maana wale tulipokuwa shuleni kuna mtu akiwa amekosea, ule ndo alifanya ni concord. Mwalimu discipline master anamchukua anamleta pale mbele. Anamfanya public example, anamgonga vibaya mno. Anaonyesha hata wale maconcord wengine baadaye wakasema, wewe na yeye mwalimu ame a public show. That is what Jesus did to Satan aliposhuka kuzimu. He made a public show. Alimwaibisha mbele ya maprincipality wote na power. Kwa wote wanajua katika Kristo we are defeated. They know. They know. Kwa hiyo kwa sababu anajua hilo, nenda kitabu cha Efeso 6 nionyeshe kwamba kitu gani ambacho tunafanya. Nenda kitabu cha Efeso 6 pale sema silaha zetu sio juu ya damu na nyama sina nini. Nenda kitabu cha Efeso 6 nionyeshe kitu cha muhimu hapo. Hata anavyosikia sasa hivi nahubiri hivi ananichukia kinyama. Lakini imeenda hiyo. Hebu nenda tena bana. Waefeso 6. Please, muda umeisha. Asema ni Waefeso 6, vita vyetu sio juu ya damu na nyama. Vita vyetu sio juu ya damu na nyama. Asema kwa silaha zote maombi mkisali, no, anza pale silaha zetu, vita vyetu sio juu ya damu na nyama. Asema maana kushindana, anasema kushindana. Hivi unajua upo kwenye kushindana? Ndio maana kuna kitu kinasema a good fight of, anamwambia upigane vita vya imani. Anakuambia kuna mashindano kwenye eneo la imani. Sasa sema hivi, kwa maana kushindana kwetu sio juu damu na nyama, bali juu ya falme, mamlaka, juu ya giza, juu ya giza hili, juu ya majeshi mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho. Mstari unaofuata.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote mpate kuziweza kushinda siku za mwovu, mkiisha kuyatazama yote. Mstari unaofuata kuna kitu nakitafuta. Hebu nenda, rudi nyuma. Anasema ile tukipiga hila za ibilisi, anazungumzia hila. Mstari wa ngapi hapo? Anazungumzia kuzipiga hila za ibilisi. Kuna kitu nilikuwa nataka nionyeshe hapo. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuziweza kuzipinga hila za ibilisi. Angalia Kiingereza amesemaje hivi, against the wiles of the devil. Unajua maana wiles? Nikisema nitoe hilo neno hapo, means the crafty way of how the devil works. In another way, the devil anajua kwamba he has no weapon to defeat you who are in Christ. The only weapon that he has is deception. So, deception is in the mind and imagination. Ndio maana vita yake anaileta kwenye imagination, ya kwamba usiweze kulimeng'enya na usiweze kupata sauti ya neno itakayozalisha ile force, ile persuasion ambayo ndiyo inayokuletea uhalisia wa kile ulichopewa katika neno. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kiuhalisia hatupigani na ibilisi, tunapigana na hila za ibilisi. Hila maana yake ni udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe. Muda wangu umeisha. Sasa kumalizia, alafu tupate muda mchache tuweze kusema kitu mbele za Bwana. Fungua kitabu cha Isaya 50 mstari wa 4. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Ningekuwa na muda ningewafundisha. Huniamsha asubuhi na baada ya asubuhi. Sikia, nataka usikie hii. Huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Anaposema huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha, huyu ni nabii ambaye kazi yake ni kusikia na kusema kitu ambacho Mungu anasema. Anasema kwamba kila siku asubuhi Mungu huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Sikio linalozungumzia ni lile sikio linalopokea ufunuo, sio sikio linalosikia mafunuo. Sikio linalozungumzia ni lile sikio ambalo Daudi anasema Bwana amesema mara moja, nimesikia mara mbili. So when you hear the word of God preached to you, the gospel, you must hear twice. You hear by this ear and you need to hear by the inner ear. Vita kubwa ipo kwenye inner ear. Na hapo ndipo vita ambavyo destruction ibilisi anaziweka hapo, imaginations anaziweka hapo. Na kuna watu ambao kwa sababu ya mapokeo na dini na jinsi ilivyokuwa, kuna vitu tayari vimeshatengenezwa, zimekuwa stronghold hapo kwenye. Kwa hiyo hata unapotaka kulitafakari neno huwezi kulitafakari neno kwa sababu mapokeo tayari yameshatengeneza ngome. Ndio maana inabidi uangushe ngome ili kila elimu ambayo haimtii Kristo iteke nyara dhidi ya elimu ya Kristo ambayo imejiinua. Kila elimu ambayo imejiinua dhidi ya elimu ya Kristo uiteke nyara na kuiangusha hayo mawazo ili uanze kuyapata mawazo yanayotokana na sauti ya Mungu. Kumbuka nimesema hivi. Kumbuka nimesema hivi. Neno la Mungu ni wazo la Mungu lililotamkwa. Kama neno halitakuwa fikra, kwa sababu neno la Mungu ni fikra ya Mungu iliyotamkwa. Kama neno la Mungu halitakuwa fikra ndani yako, cha kwanza sahau kwa habari ya kusikia kutoka kwenye neno, ambapo ndiko kusikia kuletako imani. Na kitu kingine, sahau neno ulilohubiriwa kukufaa, kwa sababu neno unalosikia lazima lichanganyike na imani. Imani maana yake nini? Kusikia kutoka kwenye neno, ambapo kuna kiuhalisia hivi, neno lile ulilosikia halikuwafaa kwa sababu halikuchanganyika na ufunuo. Very simple hivyo. So swali langu sana kumaliza, umesikia injili, umesikia vile ulivyo navyo, na unasikia vile ambavyo na uhalisia wa identity ulio nao ndani ya Kristo. Swali langu ni hili. Swali langu ni hili. Have you heard twice? Cheki nini kinatawala mawazo yako. Ndio maana unakuta nitakuja kuzungumzia kwenye unakuja kwa habari anasema neno la Mungu lilopandwa, anasema masumbufu ya dunia. Kwa unakuta una masumbufu mengi, huna hela, una nini? That's the devil working. Why? Hataki ile neno lipate mzizi.
Kwa kutafakari kwako. Kwa wengi tuko hapa, lakini when you come into our mental realm, tunatawaliwa na vitu vingine. We are distracted. So ndio maana unakuta mtu unaweza ukaja kwenye revival kama hizi ukapokea ukasema, oh my God, this month, this one I'm going to conquer. Unakaa wiki moja, then baada ya muda mchache unashangaa umerudi katika hali ile ile, moyo umeinama, ni kama hamna tumaini tena. Mbona kama, unajua kwa sababu gani? Kwa sababu the devil, you don't know his war, he fights in your mental realm. Your mind is a realm. Listen to me, thought tunazoziona is not just thoughts, they are creatures manifested in thoughts in you. Ndio maana sometimes unaweza ukaona ukipambana, unaweza ukapambana na wazo, unafikiri unapambana na wazo, ukionyesha katika mfano ukalala ukapata njozi, pengine unaweza ukaona wazo unapambana nalo sio wazo, ni creature unapambana nalo. Because your mind is a realm where there are strongholds of the devil. Kuna ngome amezijenga. It's a realm. Ni ulimwengu. Yaani fikra yako ni ulimwengu, anajenga vitu kule. Kwa many of you, you don't meditate the word of God day and night. So you can't access. Kwa unakuta Mungu amekwambia, nimekwambia mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa Mungu akitaka uishi kwenye maisha ya afya, anakutumia neno. Mungu anataka uishi kwenye maisha ambayo you are no longer lacking, you are living in abundance, anakutumia neno. Anasema Mungu ulituma neno lake kuokoa. Ukiwa kwenye Mungu anataka kukutumia wokovu na deliverance, anakutumia neno. Kwa sababu kila neno linalotumwa linaleta aina ya maisha. Lakini huwezi ukapokea hayo aina ya maisha kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Lazima kwanza upokee hiyo imani uingie kwenye hayo maisha. Kwa kuna mtu, kuna kitu unakipitia huko hapa, neno la Mungu unalisikiaga. Inaweza ikawa ni kwenye uchumi wako, inaweza ikawa ni kwenye afya yako, inaweza ikawa ni kwenye eneo la maisha yako, unalisikia, lakini baada ya muda hauoni matokeo, kwa sababu wewe unafikiria kulisikia ndio imetosha. Umesikia neno, hujasikia kutoka kwenye neno. So you don't meditate. Na kwa sababu meditate, hauna maelekezo ya kutii. Na kwa sababu hauna maelekezo ya kutii, imani pasipo matendo imekufa. Now for instance, you have a healthy issue. Sickness is in your body. Hivi unafikia Mungu anasema God is not a man to lie. He said by stripe you were healed. But you heard that word, but you never heard from the word. How do you hear from the word? You need to sit down, bring that word. Kuna muda mimi mfukoni kwangu sina hata mia. I know by the word of God, and God shall supply all of my needs according to his riches in glory. I sit down. I take a moment that day, I take the moment that week, and I begin to meditate upon that word until I conceive the sound. Nikipata sauti napata na maelekezo ya kufanyia. Unashika Mungu anakuambia ile sadaka ulionao kaipande pale. Hayo ni maelekezo ya kiimani uliyosikia katika neno ulilotafakari. I open up realities. I'm not telling you something I read from books. I'm telling you something I'm living. Unateseka na dhambi, unateseka na addiction. Maandiko yanasema ya kwamba you have been made righteous in Christ. You are not supposed to struggle with any addiction. But why is sin still prevailing in the members of your body? You have not taken that word and sit with it down and begin to meditate and begin to unveil. When you hear that word inside of you and that faith rises in you. Yesu anamwambia yule mwanamke, imani yako imekuponya. Sio mimi nimekuponya, imani yako imekuponya. Kuna watu wanamsubiria Yesu aokoe maisha yako, ageuze maisha yako, pasipo kujua imani yako inaweza kugeuza. Listen, alikuja kumwambia yule mwanamke imani yako imekuponya. Do you know today badiliko unalotafuta kwa Mungu, Mungu anaweza kaja kukwambia ukiwa na hiyo imani, hiyo imani imebadilisha maisha yako. Why? Because the gospel is the power of God. If you have the word, you don't need God to come with power, because God has packed power in his word. Kitabu cha Waebrania 4:13. Waebrania 4:13 tunamalizia. Waebrania 4:13. 12. Maana neno la Mungu nini? Lina nini? Lina nini? Lina nguvu. Neno la Mungu lina nguvu. The word of God, yani neno la Mungu lina inherit power. Maana inherit power ni nguvu asilia. Yaani haitoki external, iko inside.
Lakini kuna namna ya kuunlock. Ndio ile nimezungumzia, kwa nazungumzia wale the authority in the word of God. Neno la Mungu lenyewe lina nguvu lenyewe ya kufanya unachokiamini kitokee. I say, kuna watu Mungu anataka atu this is the awakening we are speaking about. When we come in this revival assembly, as you go back home, you need to jifunge mkanda. Anasema kwamba I will go in the journey of meditation. Every word. Ndio maana mimi niko hivi. Mimi sasa hivi na sermons ambazo nimesikiza, huu ni mwaka wa 5 nasikiza consistently. Kwa sababu nimesikia neno lilihubiriwa ila bado sijapokea imani kwenye hizo sermon. Sikimbii kutafuta. Unajua tanzo yetu nyie mnasikiza sermon nyingi sana kwa sababu unatafuta mafunuo. Haujui ya kwamba mafunuo sio yanayokusaidia, ni sikio la ufunuo. Unaweza ukasikia sermon hii moja, maisha yako yabadilika completely. Why? Because in that sermon you heard with the ear of revelation, not just you heard revelation. Wengine mnafikiria kwamba nikikusanya sermon na nimemsikia Yesu Suleiman, nimemsikiza Suleiman, nimemsikiza nini? Kwa una masermon mengi umesikiza, una mafunuo mengi ila huna sikio la ufunuo. You have no faith. Una neno ila huna sauti ya neno. Umejawa neno kama Mafarisayo ila hauna sauti ya neno. Pumzi ya Mungu haipo kwenye neno. Anaambia mnatafuta tafuta kwenye maandiko mfikia kuna uzima. Uzima haupo kwenye maandiko. I have life. Ndio maana somo lingine ambalo nabii nilifundisha pia kwenye wale wa common instance, hearing the voice of God. If you cannot hear the voice of God, how can you have faith? Because it is you hearing the sound, the voice in the word. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Hivi umewahi kujiuliza kwa nini Mungu anamwambia Yoshua kama jemedari, kaa chini, tafakari neno mchana na usiku? Why? Kwa sababu huyu ndo mtu alikuwa anatakiwa akaingize watu kwenye urithi. Na wale ambao wali listen, nimewasomea kitabu cha Ibrania, asema wale walishindwa kuingia kwa sababu neno lile walilosikia halikuwa faa, kwa sababu alikutanyika na nini? Sasa Mungu anamtengenezea nani? Yoshua imani ya kuingiza watu kwenye ahadi, na anamwambia meditate the word. This is the word that will take you in the inheritance. Meditate this word. Because as you are meditating, there's something you will hear from it, and that is what will make you take over what I've given you. God has given us all things, but we have not taken over. Why? Because there's not yet conception of the reality. You will cry to hell and you go to heaven. Lakini unaweza ukafika umechoka sana. You don't need to leave heaven when you go heaven. You can leave it now here. You can leave it now here. Simama juu. You can leave it now here. Ukimalizia naomba nifungulie kitabu cha Mithali na Mathayo 13, ile azungumzia kwamba watu hao wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hawaoni. Msaidie kufungua hapo. Kwa nini nimewasomea kile kitabu cha Isaya 50 mstari wa 4? Nataka uwe unafanya haya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unafanya haya maombi. Maombi gani? Isaya anasema huniamsha asubuhi hata asubuhi, huamsha sikio langu kama hao wafundishwao. Lazima uwe una utamaduni wa kuendelea kuomba Mungu kuamsha sikio la ufunuo kwenye kila unachokisikia ama kila unachohubiriwa. Majibu ya watu wengi na aina na viwango vya maisha wengi mlionavyo, hizo sermon tayari mmeshasikiza na mmeshazimaliza, ila mlisikia mahubiri ila hamkusikia sauti iliyoko kwenye mahubiri. Ndio maana usiwe excited kwa sababu tu nimepata ufunuo. No, umesikia ufunuo ama umepata mafunuo. Umesikia kwa sikio la ufunuo ama umesikia mafunuo. Sasa sikia, maana mioyo, sema mioyo. Mioyo ya watu hao imekuwa mizito. Sasa nisikilize, anatoa kwanza kitu cha muhimu. Mioyo ya watu hao imekuwa mizito na kwa masikio yao hawasikii vyema. Sio azungumzia masikio, anasema kwa masikio yao ya ndani. Lakini angalia, maana yake masikio yao hawasikii vyema, macho yao yamefumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao. Wakaelewa kwa nini? Kumbe unaelewa kwa nini? Kwa moyo. Anasema wakaongoka nikawaponya. Anachokisema maana yake nini? Kusikia kwa mtu na kuona kwa mtu kuko kwenye hali ya moyo wa mtu. Ndio maana anasema kwamba mioyo ya watu hao imekuwa mizito na kwa masikio hawasikii. Imani ipo kwenye nini? Kwenye moyo. Sio maana yake vita kubwa, ndio maana iko hapo. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo.
Kwa nini neno la Mungu linabidi libadilike kuwa fikra? Kwa sababu ajionavyo mtu ndani yake ndivyo alivyo. Maana yake lile neno linabidi liwe fikra ili uanze kujiona, kwa sababu wewe maisha yako ni matokeo jinsi unavyojiona. Yaani mimi nikikuangalia maisha yako ni matokeo full ya wewe jinsi unavyojiona. Anasema wale walivyokuwa wameenda kutumwa ku spy nchi, anasema wakajiona kama panzi. Nani aliwaambia ni panzi? Ni wao wenyewe walijiona kama panzi. Maana yake kama neno la Mungu kwa kupitia tafakari ama meditation halitageuzwa neno lilotamkwa kuwa fikra, hauwezi ukajiona. Kwa kama huwezi kujiona, maana yake kuna kiwango na aina fulani ya maisha hauwezi ukaishi. Na Mungu kuna maisha ametupa katika Kristo. Watu wa Mungu tuna maisha fulani ambayo ni tofauti na watu wa ulimwengu tunao ndani ya Kristo. Lakini kwa nini hatuna hayo maisha? Kuna sikio hatuna. Na kama lipo limeziba, kama lipo ni zito, kama lipo lina uvivu wa kusikia. Hii ni assignment nawachia mpaka tutakapokutana wakati mwingine, ya kwamba kila neno unalolisikia lazima usikie sauti ya hilo neno. Naomba nirudie, kila neno utakalohubiriwa lazima usikie sauti ya hilo neno. Lazima neno unalolisikia lichanganyike na kusikia kutokana nako na ufunuo, ili uweze kupata maelekezo ya kiutendaji. Leo ukisema nimesikia Mungu ananiambia nianzishe biashara fulani, au usikii tu eti Mungu anakuambia nenda kaanzishe biashara. Kama una imani katika hilo ulilosikia, utashangaa mpaka maelekezo. Saa nyingine hata mpaka mahali pa kuweka frame atakwambia. Kwa sababu linakuja na maelekezo ya kiutendaji. Mungu akwambia sasa hivi nimekuita kwa mtumishi, aishie hapo. Atakwambia amekuita kwenye nini, atakwambia amekuita kwenye kundi gani, atakwambia nakutuma wapi na nenda kafanya kitu gani wapi. Lakini wengi wakisema tumesikia Mungu ameniita, anaenda. No, hana imani bado. Hana imani bado. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndio kwa habari ya mambo ya maisha, lakini point yangu kubwa ni katika ule urithi tulio nao katika Kristo. We want to prevail and we want to take over.